Watoto wake wa kike hivi ni vijukuu vyake, na amesoma dini huyu kijana alhamdulillah, na anaongea lugha 5 za kimataifa. Anaongea Kiarabu, anaongea Kihindi, anaongea Kiswahili, anaongea Kiingereza, anaongea Kifaransa. Huyu mtu mmoja, walillah alhamdu. Mungu ana ihsani yake bwana, si wenye macho hata kuandika Kiswahili wengine kinatushinda. Huyu anavisema hivyo vilugha vyote ninavyovitaja biidhnillah. Lakini yeye ni mwalimu wa madrasa. Huyu ni mwalimu wa madrasa. Dar es Salaam ana madrasa ina watoto 400. Na yeye ndio mwalimu mkuu wa ile madrasa. Walillah alhamdu, anafanya kazi ya dini. Lakini ni muhadhiri, msemaji, akisema utastarehe. Walillah alhamdu. Good speaker, mmoja kati ya wasemaji wazuri. Katika darsa ya Magharibi Isha siku ya Jumapili nitakuwa naye hapa, mtastarehe. Tuseme inshallah. Sheikh, kwanza ushatukubalia hiyo Jumapili, maana nachomeka tu. Imepita eh? Inshallah. Maana kuchomekea imo. Nimechomekea na ishakubali. Unajua wakati mwingine unachomekea ili mradi jambo liende. Jumapili ili Sheikh Zaidi afanye kazi yake siku ya Ijumaa ijayo. Jumapili wacha sisi tufanye vitu hapa na Sheikh Mungi tutakuwa naye, na wallahi tuseme tuombe Mwenyezi Mungu mtafaidika, na darsa itakuwa live duniani. Ile ni Riyadh, ni moja kati ya online za kimataifa Tanzania. Hapa tunaangaliwa na zaidi ya nchi 100 duniani. Hivi hapa sasa hivi msikiti tunaangaliwa na zaidi ya nchi 100. Kwa hiyo inshallah na Ijumaa ijayo kwenye muhadhara Sheikh Zaidi atakuwepo Mwamba, tumemleta kutoka safari aje hapa awe na sisi ili tufanye kazi. Mashekhe wa Tabora waseme, dunia pia iwajue, kwa sababu huko ujumbe unatakiwa ufike huko kwa watu wengine. Yako maneno mimi ninayo, yako maneno mimi sina, lakini shekhe hapa anayo, shekhe wangu anayo, akiyasema hayo watu watafaidika nayo. Kwa hiyo inshallah Shekhe Mungi, hebu dua, alafu baada ya hapo, lakini unaweza kusalimia, ila sasa usianze yale maneno yako ya dakika 20. Salimia kidogo, alafu mdogo wangu piga vitu kama dakika 3 hivi. Alafu baada ya hapo dua, alafu tumpe shekhe amalize jambo. Karibu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. In the name of Allah, the most gracious, the most merciful. Praise belongs to Allah who said, Allah produced creation, then reproduced for a second time. Assuredly, it belongs to Allah, both of you will be returned. And on the day when the hour rise, on that day, those who were full of falsehoods will be disparate. Among them with whom they cooperate, none will seek for their mass and will disregard them. And on the day when the hour rise, on that day, those who disagreement will occur among them. Peace, mass, and Allah's blessings be to our Prophet Muhammad and his companions and both of those who were following by charity until during general resurrection of arrangement. In alhamdulillahi alqa'il, Allahu yabda'u al-khalqa thumma yu'iduhu thumma ilayhi turja'un wa yawma taqumu sa'a yublisu al-mujrimun wa lam yakun lahum min shurakaihim shufaha'u wa kanu bishurakaihim kafirin wa yawma taqumu sa'a yawmaidhin yatafarraqun. Allahumma salli wa sallim wa barik ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa khatamin nabiyyin sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsanin salatan wa salaman daimain almutalazimain ila yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbi salim. Islam, nafasi niliyopewa ni ya salam, na walillahi alhamdu. Baada ya salam na mukaddima, sasa naomba nichukue na kuitumia fursa niliyopewa kwa ajili Ya mimi na ninyi kushirikiana kumlilia Allah, kumbembeleza Allah, kumuomba Allah atutatulie yale yanayotutatiza sisi hatuna uwezo wa kuyatatua. Tumuombe Allah aturahisishie kila vilivyokuwa vizito mbele yetu, hatuna uwezo wa kurahisisha. Pia tumuombe Allah atuwepesishie vilivyo vigumu mbele yetu, hatuna uwezo wa kuviwepesisha. Tumuombe Allah atufungulie kila kilichofungwa kwetu katika kheri, hatuna uwezo wa kukifungua. Naomba sasa niichukue na kuitumia fursa hiyo kwa ajili ya kuomba dua. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Bada'tu bismillahi rabbi wa maliki mutali wa asrari bisirri u'linat fa asma'uha al'uzma biha ar-ruhu tahtadi ila sirri asrari bibatinihi indarat. Wa sallaitu ya rabbi ala ashrafi wara Muhammad al-mab'uth lil khalqi amamat wa afdalu al-makhluq wa khatami rusuliha bisayfika qad zaha dhalalati wal ghalat. Salatan wa taslima alayhi wa alihi wa sahbihi wa kulli tabi'in wa man hawat. Wa astaghfirullah al-azim li zallati bi'azmin wa iqla'in bi'afwika umhiyat. Nadamtu ilahi fastajib li tawbati falam alqa abwaba bighayrika futhat. Sa'altuka bil afwi azim wa ma hawa wa bil judi wal ihsani afwan tasamahat. Afu ghafur rahim mutafaddil karim halim dhu ataya takatharat. Rahim wa rahmani bihaqqika sayyidi sa'altuka ghufrana dhunubi idha badat. Taqaddasta ya man tammama al khalqu jahahu wa ya sami'a min kulli da'in du'aahu wa ya murshid ahla tariqi sawaahu wa ya rabbi kulli al khalqi bal ya ilahahu wa man amma kulla al alamin bi alahu. Aya man ala al arshi al karim qad istawa idha ma nawa abdu yuhaqqiqu ma nawa wa ya alima ma fi dhamiri wa ma hawa wa raziqan man fil barri wal bahri wal hawa wa ma ahadu yarzuqu fihinna illa hu. Tabarakta ya man ya'lam sirra ghaibuhu wa man ya'fu an 'abdin tarada fadhanbuhu wa man yastur al-'aswa in sa'a 'aibuhu wa ma kana min rabbi fa innaka rabbuhu wa ma kana min mawla fa innaka mawlahu. Ja'alta shu'una al-'aini tajri ila al-maqa wa awda'taha dam'an khariqan muraqqaqa wa arsalta ma'a al-muzni fil ardi mughdaqa. Ta'alayta ya dhal mulki wal 'izzi wal baqa fama laka andadu wala laka ashbahu. Min al-hawli yawm al-'ardi ya rabbi najjina wa min hawdhi khayri rusul ghadakan fa asqina wa fi jannatin firdausi ya rabbi abqina wa asbil alayna dhilla sitrika wakfina min as-su'i wal makruhi ma nahnu nakhshahu. Dhunubul fata ya sahi qad sirna da'ahu wa afwu muhibbil afwi haqqan dawa'ahu fa ya rabbi aslih bi fadli minka fihi shifa'ahu wa ajzil thawab al-'abdi waj'al jaza'ahu ridan minka waj'al jannatal khuldi mathwahu. Allahumma ya sani'a kulli masnu' wa ya jabira kulli kasir wa ya hadira kulli khalaiq wa ya mu'nisa kulli faqir wa ya khaliqa kulli makhluq wa ya fatiha kulli maftuh wa ya ghaliba kulli maghlub wa ya hafidha kulli mahfuz wa ya malika kulli mamluk wa ya shahida kulli mashhud. Ij'al min amrina farajan wa makhraja wa fi qulubana alla narju ahadan siwaka. Nas'aluka Allahumma ya daim al-abad al-usim bila adadi an nuqawwiya an-nufus bila madadi al-maula bila waladi al-aziz sayyid as-sanad al-wahid al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bishukrika ahimna ala kulli ni'mati wala tukhzina yawm al-ma'ad binakmati fajudna bighaythi muqsabin kull bukrati wa arkhisna as'ara fi kull bukrati wa amma jami' khalqi kull bimaghnaahu ala dini wa taqwa wa hifdhi amanati wa zuhdi wa ikhlas wa tarki khiyanati. A'inna bifadli minka إعانتي، وسهل ونفس واقضي كل لبانة، وتوب واعف واغفر كل ذنب فعلناه. اللهم يا ميسر كل عسير ويسر لنا أمورنا كل عسير. اللهم يا ميسر كل عسير ويسر لنا أمورنا كل عسير، وتيسير العسير عليك يسير. يا من لا يحتاج إلا البيان والتفسير، حاجاتنا اللهم إليك كثير وأنت عليم بها وبصير. يا لطيف بخلقه يا حليم يا عظيم يا نصير، الطف بنا فيما جرتم به المقادير وحول علينا كل عسير. يا ربنا اغفر لنا فيما مضى، يسر لنا كل عسير عندنا. يا ربنا اغفر لنا فيما مضى، يسر لنا كل عسير عندنا. يا ربنا اغفر لنا فيما مضى، يسر لنا كل عسير عندنا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأحوال والآفات، وتقضي لنا بها من جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا أقصى الغايات في الخيرات، واجعل من أمرنا فرجا ومخرجا في الحياة، وارزقنا حسن الخاتمة قبل الممات، إنك على كل شيء قدير، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, kwanza kwa haraka, muda umekwenda, nichukue fursa hii kuwashukuru wageni wetu, bil akhasi shekhe wetu Sule, Dr. Sule, na ndugu yangu shekhe wetu aliyetuombea dua Dharirul Basar, ambaye haoni. Mwenyezi Mungu aitakabali dua yake, ni dua nzito, imesheheni maneno mazito. Tuliobahatika uwepo wetu, naamini Mungu atatuitika matatizo yetu. Ni jambo zito sana, na hii ndo hasara ya watu kuwa wanakimbia kimbia. Hatujapoteza kitu, riziki yetu ya kula ambayo ipo mbele tutaipata kwa kiwango ambacho Mungu ametaka tukale. Na kuna wengine wamekwenda huko wameshindwa kula, wanaumwa, wengine tayari washapata mitihani mbalimbali, wana mitihani mpaka chakula hakiliki. Sisi tumekaa hapa tumefarijika kwa kweli. Niseme shekhe, mimi ndio shekhe hapa, makamu shekhe wa mkoa, lakini ndio mwenyekiti wa kamati ya da'wa katika Istiqama mkoa wote huu. Bila shaka ombi lako kwa kuwa unaleta kheri da'wa wakati wowote kwa ajili ya kalima, karibu sana. Lakini zaidi ya hapo tuna mzee wetu imamu ambaye yuko hapa, ndio imamu wa hapa msikiti, na yeye hana tatizo katika hili. Lakini bahati nzuri tunaye mwenyekiti pia wa msikiti, makamu, tunaye katibu, tuko wote hapa. Bila shaka siku ya Jumapili njoo na huyo shekhe wetu huyo, mimi nimependa, ana mambo mazito. Sisi watu wa siri tunajua ana vitu vikubwa, aje. Lakini naomba tumtangaze kwa sababu tupatikane watu wengi watakuja waliokufika. Lakini pia siku ya Jumapili soko linakuwa watu wanaondoka. Sasa mara nyingi wanakwenda, tukitangaza watajua kuna kitu, maana sio siku ya biashara. Kwa hiyo watu wengi wanakuwa hawaji katika maeneo haya. Sasa tutangaze ili tupate watu. Jumamosi tungelifanya, lakini bahati mbaya ni kesho. Sasa taarifa zitachelewa. Itumike kesho, watu watangaze misikitini, na kama kutakuwa kuna aina fulani fulani ya matangazo, ili mradi kwamba waumini waje wafaidi hili jambo. Redioni pia inshallah kheri. Hili jambo ni jema, na isitoshe kwamba ni kesho tu, maadamu nafasi zipo na nyie mpo na sisi tupo. Tuweke kama vile ndo system tumeianzisha katika msikiti wetu, kile inapofika 10 la mwanzo la Dhulhijja tuwe tuna kawaida kuzungumzia haya matukio kwa wale watakokuwa wana nafasi ya kuyasikiliza. Ni faida kwetu Waislamu na kwa wale ambao watakuwa wameamua kusikiliza. Kwa hiyo karibu sana na ruhusa tumeitoa. Shekhe wetu zaidi tutakuwa naye pale ambapo kama wenyeji wana jambo la kusema na wao watasema, na mimi mwenyewe atakuwepo Jumapili atakuwepo inshallah, na wengineo mashekhe tutawaalika wafike, na watu mbalimbali watakuja kusikiliza muhadhara huo inshallah khair. Baada ya kusema haya, na sisi pia tunawaombea dua, Mungu afanye wepesi mambo yenu, awaepushe na kila aina ya shari na balaa na hasadi, mambo yetu yaende vizuri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.